Ndiyo watu wa Mungu aliye hai, tumsifuni Yesu Kristo. Karibuni sana wapendwa, naitwa Mwalimu Petro nawakaribisha katika kipindi chetu kizuri cha usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti. Karibuni sana wapendwa, tuweze kusali ili tuanze rasmi kipindi chetu. Kwa jina lako Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Mungu tunakushukuru, tunasema asante kwa ajili ya muda unaotuunganisha watoto wako kwa ajili ya kwenda kusoma neno lako la uzima. Tunaamini Mungu uko pamoja nasi, neema yako iko upande wetu. Maana we Mungu ukiwa upande wetu, hakuna aliye juu yetu. Ndiyo maana tunaomba msamaha maeneo tuliyokosea, tunaomba Roho Mtakatifu tusamee na uturehemu na kutuosha kwa damu yako takatifu. Tunakualika mahali hapa Roho wa Bwana, utusimamie ili tuweze kulisoma neno lako la uzima, tuweze kulielewa katika sifa na utukufu wa Mungu, katika jina la Yesu, na watu wote tuseme amen. Karibuni sana wapendwa, tunaendelea kusoma Biblia takatifu, ambapo siku ya leo tunaendelea kusoma kitabu chetu kizuri, kitabu cha Yoshua, ambapo leo tutasoma ile sura ya 13 na ile sura ya 14, ambapo katika sura ya 13 tutakuwa tuna mambo kadhaa ya kuyasoma pale ndani. Tutasoma juu ya nchi zilizosaliwa bado kumilikiwa. Pia tutasoma kwa habari ya ramani za nchi ya makabila ya ng'ambo ya Yordani. Na pia tutapata nafasi ya kusoma juu ya kabila la Wareubeni. Pia tutasoma juu ya kabila la Gadi, tutasoma pia juu ya nusu ya kabila la Manase. Katika ile sura ya 14 ya kitabu hiki cha Yoshua tutakuwa tuna habari mbili tu za kuzisoma. Kwanza tutasoma juu ya nchi za magharibi ya Yordan, na tutamalizia kwa kusoma kwa habari ya urithi wa Kalebu. Haya na mengine mengi mazuri, tuungane sasa na ndugu zetu wa Word Project tuanze usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti. Kumbuka ni kitabu cha Yoshua sura ya 13 na sura ya 14.
Mlango wa 13. Basi Yoshua alipokuwa mzee na kuendelea sana miaka yake, Bwana akamwambia, wewe umekuwa mzee na kuendelea sana miaka yako, kisha inasalia nchi nyingi sana bado kumilikiwa. Nchi iliyosalia ni hii, nchi zote za Wafilisti, za Wageshuri wote, kutoka Shihori, hicho kijito kilichokabili Misri, hata mpaka wa Ekroni upande wa kaskazini, nchi inayohesabiwa kuwa ni ya hao Wakanaani, mashehe matano wa hao Wafilisti, Wagaza na Waashdodi na Waashkeloni na Wagiti na Waekroni, tena Waavi upande wa kusini, nchi yote ya Wakanaani na Meara iliyo ya Wasidoni, mpaka Afeka hata mpaka wa Waamori, na nchi ya Wagebali na Lebanoni yote upande wa kuelekea mawio ya jua, kutoka Baalgadi ulio chini ya mlima wa Hermoni mpaka kufikilia maingilio ya Hamathi, na watu wote wenye kuikaa nchi ya vilima kutoka Lebanoni hata Misrefoth-Maimu, maana Wasidoni wote. Hao wote nitawafukuza watoke mbele ya wana wa Israeli. Lakini wewe uwape Israeli kuwa ni urithi wao, kama nilivyokuamuru. Basi sasa gawanya nchi hii iwe urithi wa hizi kabila kenda na nusu ya kabila ya Manase. Pamoja na yeye Warubeni na Wagadi walipata urithi wao waliopewa na Musa huko ng'ambo ya Yordani upande wa mashariki, vile vile kama huyo mtumishi wa Bwana alivyowapa. Kutoka huko Aroeri iliyo pale ukingoni mwa bonde la Arnoni, na huo mji ulio pale katikati ya bonde, na nchi tambarare yote ya Medeba mpaka Diboni, na miji yote ya Sihoni mfalme wa Waamori aliyetawala katika Heshboni, hata mpaka wa wana wa Amoni, na Gileadi, na mpaka wa Wageshuri na wa Maaka, na mlima wa Hermoni wote, na Bashani yote mpaka Saleka. Ufalme wote wa Ogu uliokuwa katika Bashani, huyo aliyekuwa akitawala katika Ashtarothi na katika Edrei. Huyo alisalia katika mabaki ya wale Warefai, kwa kuwa Musa aliwapiga hao na kuwafukuza. Pamoja na hayo, wana wa Israeli hawakuwafukuza Wageshuri wala Wamaaka, lakini Wageshuri na Wamaaka wamekaa kati ya Israeli hata siku hii ya leo. Lakini hakuwapa watu wa kabila ya Lawi urithi uwao wote, Maana sadaka za Bwana Mungu wa Israeli zisongezwazo kwa njia ya moto ndizo urithi wake huyo, kama alivyomwambia. Musa akawapa kabila ya wana wa Rubeni kwa kadiri ya jamaa zao. Mpaka wao ulikuwa kutoka hapo Aroeri iliyo pale ukingoni mwa bonde la Arnoni, na huo mji ulio katikati ya bonde, na nchi tambarare yote iliyo karibu na Medeba, na Heshboni na miji yake yote iliyoko katika bonde, na Diboni na Bamoth Baali na Beth Baal Meoni, na Yahasa na Kedemothi na Mefaathi na Kiriathaimu na Sibma na Sereth Shahari katika kilima cha hilo bonde, na Beth Peori na nchi za matelemko ya Pisga na Beth Yeshimothi, na miji yote ya nchi tambarare, na ufalme wote wa Sihoni mfalme wa Waamori aliyekuwa akitawala katika Heshboni, aliyepigwa na Musa pamoja na hao wakubwa wa Midiani, nao ni Evi na Rekemu na Suri na Huri na Reba, hao mashehe wa Sihoni waliokuwa katika nchi hiyo. Balaamu naye huo mwana wa Beori, huyo mchawi, wana wa Israeli walimuua kwa upanga kati ya hao wengine waliouawa. Na mpaka wa wana wa Reubeni ulikuwa ni mto wa Yordani na mpaka wake. Huo ndio urithi wa wana wa Reubeni sawasawa na jamaa zao, miji yake na vijiji vyake. Musa akawapa kabila ya Gadi hao wana wa Gadi kwa kadiri ya jamaa zao. Mpaka wao ulikuwa ni Yazeri na miji hiyo ya Gileadi na nusu ya nchi ya wana wa Amoni mpaka Aroeri uliokabili Raba. Tena kutoka Heshboni mpaka Ramath Mizpe na Betonimu. Tena kutoka Mahanaimu hata mpaka wa Debiri. Tena katika bonde Beth Haramu na Beth Nimira na Sukothi na Safoni, hiyo iliyosalia ya ufalme wa Sihoni mfalme wa Heshboni, yaani mto wa Yordani na mpaka wake, mpaka mwisho wa bahari ya Kinerethi, ng'ambo ya pili ya Yordani upande wa mashariki. Huo ndio urithi wa wana wa Gadi sawasawa na jamaa zao, miji yake na vijiji vyake. Kisha Musa akawapa hao nusu ya kabila ya Manase urithi wao. Ulikuwa ni wa hiyo nusu ya kabila ya wana wa Manase sawasawa na jamaa zao. Na mpaka wao ulikuwa kutoka huko Mahanaimu, Bashani yote na ufalme wote wa Ogu mfalme wa Bashani, na miji yote ya Yairi iliyo katika Bashani, miji 60, na nusu ya Gileadi, na Ashtarothi na Edrei, hiyo miji ya ufalme wa Ogu katika Bashani. Ilikuwa ni ya wana wa Makiri mwana wa Manase, maana kwa hiyo nusu ya wana wa Makiri sawasawa na jamaa zao. Hizi ndizo mirathi ambazo Musa alizigawanya katika nchi tambarare za Moabu, ng'ambo ya pili ya Yordani, kukabili Yeriko upande wa mashariki. Lakini Musa hakuwapa kabila ya Lawi urithi uwao wote. Yeye Bwana Mungu wa Israeli ndiye urithi wao, kama alivyowaambia. Mlango wa 14. Kisha hizi ndizo nchi ambazo wana wa Israeli walizitwaa katika nchi ya Kanaani, ambazo Eleazari kuhani na Yoshua mwana wa Nuni na vichwa vya nyumba za mababa wa kabila za Israeli waliwagawanyia, kwa kuandama hiyo kura ya urithi wao, vilevile kama Bwana alivyomwamuru kwa mkono wa Musa, kwa ajili ya hizo kabila kenda na hiyo nusu ya kabila. Kwa kuwa Musa alikuwa amekwisha kuwapa urithi hizo kabila mbili na nusu ng'ambo ya pili ya Yordani, lakini hakuwapa Walawi urithi uwao wote kati yao. Kwa kuwa wana wa Yusufu walikuwa kabila mbili, Manase na Efraimu, nao hawakuwapa Walawi sehemu katika hiyo nchi, isipokuwa waliwapa miji wapate kuikaa, pamoja na viunga vyake, kwa ajili ya wanyama wao wa mifugo na kwa ajili ya riziki zao. Vilevile kama Bwana alivyomwamuru Musa, hao wana wa Israeli walifanya vivyo, nao wakaigawanya hiyo nchi. Wakati huo wana wa Yuda walimkaribia Yoshua hapo Gilgali, na Kalebu mwana wa Yefune huyo Mkenizi akamwambia, wewe wajua hilo neno Bwana alilomwambia Musa huyo mtu wa Mungu katika habari zangu na katika habari zako wewe, tulipokuwa katika Kadesh Barnea.
Mimi nilikuwa mtu wa miaka 40 umri wangu, hapo Musa mtumishi wa Bwana aliponituma niende kutoka Kadesh Barnea ili kuipeleleza hiyo nchi. Nami nilimletea habari tena kama ilivyokuwa ndani ya moyo wangu. Lakini wale ndugu zangu waliokuwa kwenda pamoja nami waliiyeyusha mioyo ya watu, ila mimi nilimfuata Bwana Mungu wangu kwa utimilifu. Kisha Musa akaniapia siku hiyo akasema, hakika hiyo nchi ambayo miguu yako imeikanyaga itakuwa ni urithi kwako wewe na kwa watoto wako milele, kwa sababu wewe umemfuata Bwana Mungu wako kwa utimilifu. Sasa basi, angalia, yeye Bwana ameniweka hai kama alivyosema, miaka hii 45 tangu wakati huo Bwana alipomwambia Musa neno hilo, wakati Israeli waliokuwa wakienenda barani. Na sasa tazama, hivi leo nimepata miaka 85 umri wangu. Hata sasa mimi nina nguvu zangu hivi leo kama nilivyokuwa siku hiyo Musa aliyonituma. Kama nguvu zangu zilivyokuwa wakati huo, na nguvu zangu ndivyo zilivyo sasa, kwa vita na kwa kutoka nje na kuingia ndani. Basi sasa unipe mlima huu ambao Bwana alinena habari zake siku hiyo. Kwani wewe ulisikia siku hiyo jinsi Waanaki walivyokuwa huko, na miji ilivyokuwa mikubwa yenye boma. Yumkini yeye Bwana atakuwa pamoja nami, nami nitawafukuza watoke nje, kama Bwana alivyonena. Yoshua akambarikia, akampa Kalebu huyo mwana wa Yefune Hebroni kuwa urithi wake. Kwa hiyo Hebroni ukawa urithi wa Kalebu mwana wa Yefune Mkenizi hata leo, kwa sababu alimwandama Bwana Mungu wa Israeli kwa utimilifu. Basi jina la Hebroni hapo kwanza uliitwa Kiriath Arba. Huyo Arba alikuwa ni mtu mkubwa kupita wenziwe wote katika hao Waanaki. Hiyo nchi nayo ikatulia, vita vikakoma.